Wa SHA. Gloria Milimu, KTN.
Na muungano wa makanisa ya Kipentekosti umesema kwamba utawala wa Rais William Ruto umeshindwa kutekeleza ahadi zake miaka 3 iliyopita. Baadhi ya maeneo aliyoyataja ni pamoja na sekta za afya na elimu miongoni mwa sekta nyingine nchini. Umetaka serikali kuwachukulia hatua za kisheria maafisa wote fisadi. Wakati huo huo, pia wamekashifu mazungumzo ya baadhi ya viongozi serikalini ya kuongezwa kwa muda wa uongozi, wakidai kwamba hatua hiyo huenda ikazua maandamano tena humu nchini.
Hii kitu ya SHA iko na shida na imekuwa na challenges mingi, na kwa hivyo ili kurestore ile inaitwa public confidence and trust kwa CS, tungependa CS aweze kushika na kunasa wale ambao wamehusika katika kufuja fedha za serikali ama fedha za SHA na kuweza kuwapeleka mahakamani kufuatana na sheria na ku make sure kwamba the full law is fully enforced.
We therefore call upon the administration to adhere to the Constitution and focus all their attention to address the issues facing Kenyans. Leaders should stop paying lip service and turn words and promises to action with the understanding that the next elections are just around the corner and Kenyans will soon have a chance to hold them to account.